Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2. Ni kipindi ambacho tunakusanyia maonjo tofauti na baada yake kusogeza karibu. Leo bwana, namzungumzia Mwijaku ndani ya tarehe 24 mwezi huu, mwezi wa 10 2023. Tunafahamu kama Simba na Al Ahly wanakutana tena. Sasa wanakutana Cairo. Sasa Mwijaku mzee wa kutamba, chawa alosoma, chawa mwenye digrii yake, hasa anatamba na Waarabu. Mwijaku kaka peke yake, tunaona habari picha Mwijaku kawa kaka peke yake, lakini tunaona wale Al Ahly, mashabiki wa Al Ahly au tumeona Al Ahly wenyewe wako wengi. Kwa maana hiyo Mwijaku anatamba nao na ameonyesha furaha, ameonyesha kujoin nao na ameonyesha mambo mengi sana. Kama tunavyoona Mwijaku ni mtu ambaye mmoja masifa na mtu ambaye anatengeneza jamii yake kwa mvuto kabisa, tofauti na unavyofikiria. Mwijaku ni mtu ambaye mwenye kutengeneza pesa, ni mtu ambaye mwenye kuzalisha mambo mengi sana katika jamii. Bwana poa, endelea kutuma comment yako kuhusu Mwijaku anavyofanya, matukio yake ambayo hii leo tarehe 24 mwezi wa 10, je, atafanikiwa kushinda katika mechi yake hii? Na ni mshabiki nguli pia Mwijaku wa Simba. Asante sana, langu jina Pacha Pachizo, endelea kufuatilia Nas Media TV. Shukrani sana.
Yeah, anaitwa Barton Mwemba, wona mjua kamwe Mwijaku ndo chawa pekee msomi, akili nyingi kalukaku, mtoto wa Kigoma aliyegoma kufa maskini. Ona gemu ya uchawa anavyoicheza kwa akili. Huyu Mwijaku ndo chawa mwenye degree na issue sio degree. Yeah, issue ni uwezo kuigeuza degree yake kuwa pesa, na hapo ndo tunajua tofauti ya Prado na Alteza. Yep.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.